Kuna comment moja nimeiona alafu hata sijaikubali, nikasema kija Rich na Chino nitauliza.
Aha.
Kuna mmoja alikuwa anasema kwa sababu Chino zamani Rich alikuwa bosi wake, so ni kama Rich anaamua kumtumia Chino vizuri ili tu arudi kwenye peak yake ambayo ipo pale.
Inasemaje hiyo? Mm. Mm.
Sasa sijui nani aanze kunijibu hili swali kwa sababu nimekutana na hiyo comment nikasema sijaipenda hiyo comment though.
Mhm. Mm. Mm.
Yes. Kwa Rich tuanzie hapo.
Mimi naomba nianze kujibu hiyo.
Haya, kaka Chino. Okay.
Mimi nafikiri watu wa Tanzania tumeumbwa na watu tuko watu tofauti tofauti, au sio bwana?
Mm.
Ulitegemea lazima ukutane nayo hizo comment ni nyingi, kwa sababu sio wote tuna akili timamu.
Yeah.
Kuna mwingine anaona anachokifikiria kiko sahihi, kumbe hakiko sahihi, au sio?
Okay.
Mimi kila siku tunafanya interview, mimi ndo nilimfuata mzee akiwa tayari kashaanza kuachia mawe yake, ameanza kujipanga kuachia mvua, au sio?
Mm.
Nikamfuata mzee, nikamwambia mzee, bwana mimi naomba tufanye jambo langu. Akamwambia mdogo wangu mimi na ratiba zangu. Nikamwambia kabla ratiba zako naomba kwanza mimi unibless nikiwa kama kijana wako ulionilea, au sio? That's why tukatengeneza project zetu mbili na ziko zaidi ya mbili. Na kwa nini nimekuambia kuna watu ambao wako timamu na kuna watu ambao wako timamu?
Okay.
Unaona the way Magdalena ilivyofanya poa, hiyo kutokana na watu wenye akili timamu wameona the way ambavyo kitu kimekuwa bless.
Oh, yes, sana.
Kuna wasanii kibao hawajawahi kupata collab, hawajawahi kupata verse ya mzee.
Kabisa.
Na mzee tangu atoe verse, hamna verse ambayo ilienda bure.
Mm.
Hakuna.
Collab zote zimeondoka. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anagombania.
Hakuna.
Mm.
Na wapo mashahidi wa wasanii kibao walikuwa wanataka kufanya naye ngoma mzee, lakini kwangu mimi ilikuwa ni heshima sana
Okay.
Sana.
kubwa kunaweza kunisikiliza na kuweza kufanya, kufanya na kufanya. Kwa hiyo mimi naona hiyo comment usimpe hata mzee iongelee, ni ya kuipuuzia, ni watu wapumbavu.
Okay. Yaani ndio maana nimekuaisha uijibu wewe.
Tuendelee na vitu vingine. Yeah.
Yeah, Richie, this is
Mm. Okay.
Yeah.
a tricky question though.
Mm.
Kuna muda, kuna kitu gani ambacho kipo kwenye Bongo Flava alafu unatamani sana kiondoke, yani hukipendi na hukikubali, yani kama kinarudisha nyuma game ya Bongo Flava?
Bwana, nikisema hiyo ni changamoto, lakini pia iko sehemu zote nafikiri.
Mhm.
Sema nafikiri kwetu iko too much ubinafsi. Ubinafsi au huyu tu kwenye wewe mwenyewe kujiangalia wewe, naingilia ule ubinafsi wa kwamba kuna sehemu anahitajika Chino au anahitajika msanii mwingine, na ukaona bora nimweke msanii wangu asiende Chino.
Mm. Mm.
Unanielewa? Kuna way nyingi sana za ubinafsi ambao unaweza ukafanyika na ukaharibu industry kwa sababu unaua kipaji cha mtu ambaye watu wanamhitaji.
Mm.
Ehe, kwa hiyo tukitoa hizo nafasi kwa watu wanaohitajika, nafikiri kuna vitu vinaweza vikabadilika. Haiwezi kuwa kinoma noma, lakini tujaribu kuwa wazungu kidogo.
Mhm.
Okay.
Ah, hiyo mimi nimemuelewa yani.
Yeah.
Yes.
Inaweza kama kuna sehemu bwana kuna kimeo labda cha milioni 20.
Ni vitu vingi ukiacha hiyo tu.
Mfano tu mdogo hapo katika hiyo mmoja ni kwamba kuna mtu fulani ndo anafaa kwenye jambo hilo, lakini kuna mtu ambaye ana urahisi na mtu wake alionaye, bana bora mvute huyo kuliko kumvuta fulani.
Na anamweka. Yes.
Ah, kweli. Na mimi ananikera.
Mifano.
Na mimi mmoja hapo, yani wewe umetoa mfano, mimi ananikera kweli.
Okay.